Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Habari za asubuhi. Mimi ni Juma Suluhu Sharobaro, na ni mkurugenzi wa masoko wa StarTimes, na leo tunajionea fahari kubwa sana kuonana na nyie kwa sababu leo tumepiga hatua kubwa zaidi kushirikiana na kaka Joseph Kusaga kujenga hiyo chaneli mpya ya kwa lugha ya Kiswahili na focus on hasa michezo. Siku za mbele itakuwa na maudhui mengi zaidi, kwa mfano reality show, tamthilia ambayo zote zitakuwa kuwa ya Kiswahili. Na kesho Euro 2020 itaanza kuonyeshwa kwenye chaneli hii. Tutatumia Kiswahili pia. Kuna wachambuzi wakubwa kama Ali nini Shosho Kashosho, sijui maana yake ni nini. Yeah. Kwa hiyo itakuwa kubwa sana kwenye chaneli hiyo kwa lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza, na tutashirikiana na mainfluencer tofauti kama kaka Professor J na Prihidinho, ya jina ngumu kidogo, na wengine wengi tutashirikiana nao kupromote Euro 2020. Kwa hiyo na pia leo tunashukuru sana waandishi wa habari nie wote kutusaidia kupromote chaneli hii. StarTimes tulikuwa tuna promote local content hasa kwa Kiswahili kupitia competition tofauti, kwa mfano shindano la kuingiza sauti, dubbing competition. Tulikuwa tulipeleka watu kama 15 kwenda China, Beijing, kufanya kazi kwa kuingiza lugha ya Kiswahili ndani ya tamthilia tofauti. Na pia tumeshirikiana na Bongo Star Search kufanya kama msimu 4 ya Bongo Star Search kukuza tasnia ya muziki wa Tanzania. Na siku za mbele tutaendelea kufanya mambo tofauti ya reality show kusupport tasnia tofauti za Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Ya, kwa hiyo leo nafikiri kwa mengi zaidi nitampatia nafasi kwa marketing manager wetu David Malisa kuongea. Na tunashukuru sana ujio wenu. Tafadhali endelea kusupport StarTimes. Shukrani sana.
Asante Juma Suluhu. Game on. David, karibu sana na tupigie naye makofi.
Kwa majina nimeshatambulishwa, naitwa David Malisa, ni meneja masoko wa StarTimes Tanzania. Mengi yameshaongelewa, lakini mimi kubwa zaidi nitafocus kwa upande wa market, nikizungumza kwamba kwanza kabisa TV3 ni TV channel ambayo ya kipekee ambayo kwa Tanzania ndio itakuwa kwa mara ya kwanza TV ina content ya 50% kwa upande wa sports, na imani hamna TV nyingine yote ambayo ina 50% kwenye upande wa sports. Najua wadau wengi walikuwa na jaribu kuangalia TV nyingine nyingi zinakuwa zina entertainment ya music sana kuliko mambo ya sports. Kwa hiyo hii 50% kama ilivyoweza kutajwa hapo kwamba itakuwa upande wa sports. Lakini ukubwa wa hii kupitia kwenye platform yetu, yani kisimbuzi cha StarTimes, ni kwamba itaweza kuonekana kupitia nchi zaidi ya tatu, ikimaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia na DRC Congo. Kwa hiyo unaweza kuona kupitia platform yetu ya StarTimes ambao tuko zaidi ya nchi 23 Afrika, lakini kwa kuanza tu itakuwa ni TV ya Kitanzania ya kwanza kuonekana nchi zaidi ya tatu, hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Lakini naomba niweze kusema kwamba kupitia StarTimes au kingamuzi cha StarTimes ni kwamba channel hii itakuwa inapatikana kwenye decoder ya antena kwa namba 131, na ile decoder ya dish namba 197, ambapo kwenye upande wa vifurushi ili uweze kuangalia itapatikana kwenye kifurushi cha Uhuru wale watumiaji wa dekoda ya antena, na wale watumiaji wa dekoda ya dish itakuwa inapatikana kwenye kifurushi cha Smart pamoja na Super. Sasa kupitia hii michuano ya Euro 2020 ambayo itaanza kuonekana live kesho, tutaweza kuona mechi zaidi ya 40 kama Juma alivyosema, lakini kubwa kuliko yote kupitia wachambuzi wa kwetu hapa hapa Tanzania kwa lugha ya Kiswahili, na vile vile itaambatana na kampeni yetu ambayo inasema liwalo na liwe. Namaanisha kabisa kwamba StarTimes nasema liwalo na liwe. Unachotakiwa kufanya hivi sasa, wewe lipia kama ulikuwa unatumia kisimbuzi cha antena, lipia kifurushi cha shilingi 15,000. Kwa mfano, ulikuwa unatumia nyota ambayo ilikuwa ni 10,000. Leo hii ukilipia kifurushi cha shilingi 15,000, sisi tunasema liwalo na liwe, tunakupa kifurushi cha juu cha shilingi 20,000 mwezi mzima bure. Makofi jamani. Ehe. Hapo ni kwa upande wa antena. Upande wa dish ulikuwa unalipia kile kifurushi cha nyota cha shilingi 11,500. Sasa leo tunakwambia hivi, embu panda uweze kulipia kifurushi cha shilingi 21,000. Sisi tunakupa kifurushi cha shilingi 36,000 bure mwezi mzima. Hiyo ndo maana halisi liwalo na liwe. Burudani kutoka StarTimes zinaongezeka na huduma na content kama mnavyoona ambao tunaweza kuiongeza kupitia kwenu. Kwa hiyo na kwa wale ambao hawajaweza kuingia kwenye hii familia, huu ndio wakati wao. TV kama hii mpya inaweza kuonekana exclusive, yani kupitia kisimbuzi cha StarTimes pekee, huwezi kuipata sehemu nyingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu ni wakati wako wa kujiunga kwenye familia ya StarTimes, ambao bado tuna ofa yetu kwa kile kisimbuzi cha antena full set, yani kimaanisha antena, waya na decoder yenyewe ni shilingi 65,000, lakini zaidi tunakupa na kifurushi cha juu mwezi mmoja bure. Hamna Tanzania nzima decoder ambayo inakupa vitu vyote kwa bei affordable namna hiyo. Ukija kwenye full set ya kisimbuzi cha dish ni 79,000 full set, nikimaanisha kila kitu na kile kifurushi cha juu cha mwezi mmoja bure ambao ni kifurushi cha shilingi 36,000. Ukijaribu kupiga hesabu ni kama umenunua decoder kwa shilingi 40,000 tu. Sasa hamna sehemu nyingine, lakini kubwa zaidi humu ndani unaweza kupata content nyingi na maudhui mengi zaidi. Nasema liwalo na liwe, StarTimes tumeamua.